Kitabu cha Kutoka 24:18. Tasoma Kutoka 24:18. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Musa nabii wa Mungu akapanda mlima. Mungu akamchukua, akamuita, akamwambia panda mlima ili nikupe amri zitakazowaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma huku nyuma, akakaa, Mungu akatuma wingu likaufunika ule mlima. Musa akakaa katika wingu lile, amefunikwa na wingu la utukufu wa Mungu, haonekani. Mlima ukafunikwa, akakaa mahali pale siku 6. Siku ya 7 Mungu akaongea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamuingiza ndani ya lile wingu la utukufu wa Mungu, akakaa siku 40 mchana na usiku, anahangaika, anafadhaika ili apate amri zitakazomuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akazileta zile amri ambazo zilikuwa zinawaongoza wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ndilo linalotuongoza kwa sasa. Tunatakiwa tuongozwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapanda mle, akapewa amri, akatoka nazo kwa shida. Ilikuwa shida kuingia kule. Uwe mtakatifu. Tunatakiwa tukae watakatifu ili Mungu shetani atakapokuja akukute umejaa utukufu wa Mungu, akukute neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana Mathayo 4:2. Mathayo 4:2. Nasoma. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate nawe ule. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu alikuwa Yesu. Alikuwa amefunga siku 40. Alikuwa na safari ya kuelekea Kalvari, kwenda kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwenda kusulubiwa. Akafunga siku 40. Mjaribu akamjia ambaye ni Shetani, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate ule. Shetani ana mbinu nyingi. Akija kwako akute huna neno, anakuangusha. Alikuja kwa mbinu ya njaa, ila mjaribu Bwana Yesu kwa chakula. Lakini Yesu alikuwa amejaa wingi wa utukufu wa Mungu, akamwambia mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu.
Amen.
Yesu akaagiza, anamwambia Shetani, mtu haishi kwa mkate. Wapo watu wanaoishi na mambo ya kwao ya dunia hii, wameyajaza ndani ya mioyo yao tu. Tunatakiwa tujaze neno la Mungu. Yesu asingekuwa na neno la Mungu, asingeweza kumshinda Shetani, lakini akamshinda kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tusimame, tutembee katika Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 1:1 utaona neno ni nani. Tunatakiwa tutembee katika neno gani? Biblia inaniambia Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na vyote vilivyofanyika vilifanyika juu ya uweza wake. Haleluya! Kumbe tunatakiwa tutembee katika neno ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Yohana 1:1 kinafafanua juu ya neno. Tutembee na Yesu Kristo. Muweke Yesu ndani ya moyo wako, acha michanganyo. Hakika utashinda dunia hii. Hakika tutamuona Mungu. Tuna safari ngumu wapendwa, ya kwenda mbinguni ambayo shetani ameijaza mambo mengi. Tusipofanya hivyo, hakika hatutaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ni siku ya waimbaji.
Waebrania 13 mstari wa 15.
Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linakuja juu ya waimbaji wa leo. Tunatoa dhabihu la tunda la midomo yetu, tukatoa tunda daima milele na milele mpaka tufike mbinguni. Tutoe tunda la dhabihu la midomo yetu, nyimbo zetu zikafanyike dhabihu, midomo yetu ikafanyike dhabihu mbele za Mungu, tukamtukuze Mungu daima. Tupande milima, acha watucheke, acha tubezwe, lakini tujue tuna safari ya kwenda mbinguni. Acha tukataliwe, lakini tuifikie hatima ambayo Mungu aliweka ndani yetu. Midomo yetu ikatoa dhabihu safi mbele ya kanisa, mbele ya watumishi, popote tutakapoalikwa, tukawa nuru, tukafanyike wana wa Mungu siku zote. Tunaenda kuanza mwaka tena, asiwepo mwimbaji wa kulegalega. Tumepewa midomo kuwa tunda. Bwana Yesu asifiwe. Tusilegelege waimbaji, tusonge mbele, japo tunakataliwa, japo tunasimangwa, tunakutana na shida nyingi. Ni katika safari tuliyo nayo ya kwenda mbinguni. Tunapaswa tusimame imara, tunapaswa tusonge mbele, tunapaswa tukaze buti, asiwepo wa kubaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe sana Mungu. Tuna safari kubwa ambayo ipo hapa duniani, lazima tunapaswa kuipitia. Shetani hapendi kabisa tunavyoimba, hapendi tumtukuze Mungu. Shetani anapenda tumtukuze yeye, lakini tumewekwa mahali hapa ili tutoe tunda la dhabihu mbele za Mungu, tumtukuze Mungu aliye hai. Sisi hatutaishia hapa tu. Biblia inaniambia tutaendelea hata mbinguni. Tutafurahi na malaika, tutakuwa tunalizunguka kiti cha enzi, itakuwa raha kubwa. Ni sisi waimbaji, sio mchungaji. Mchungaji atastaafu, mwinjilisti atastaafu, neno halitasikika, lakini itakuwa msifu na kuabudu. Itakuwa sisi ndio tutakuwa tuna perform mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ona wivu wewe mwimbaji ambao unafanya kazi kwa ulegevu. Ona wivu ya kwamba siku moja hivi kweli nitakuja niingie mbinguni, nitakizunguka kiti cha enzi nikisema wastahili Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ujumbe kwa waimbaji, asiwepo wa kulegalega. Acheni kulegalega, tuache tabia ya kulegalega, tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote na mali zote na nguvu zote na mioyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waimbaji wengi wameweka vikwazo juu ya huduma yao. Utasikia mimi watoto, mimi nime mtoto, sijui nimeacha, nimekosa wa kumwacha naye. Yaani anahangaika tu yeye kutwa watoto watoto. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali nabeba wanangu wote wawili, buruza, mnakuja mpaka kwenye kwaya, mnaimba mpaka saa 12,